Hali gani mtazamaji wa ZASTER TV? Sisi bado tuko kwenye harakati zetu za kusaidia watu wasiojiweza. Leo tupo mitaa ya Ilala huku tupo na kijana mmoja ambaye ana matatizo ya macho. Tutaongea naye mawili matatu, pia tutajifunza kwenye mtu ambacho chochote kidogo anacho anaweza kumsaidia pia. Kaka, bwana mambo vipi?
Salama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Baraka Emmanuel.
Wewe mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Arusha, isipokuwa ku Dar es Salaam niko nimekuja kwenye harakati za kutafuta maisha.
Una miaka mingapi hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam na mwaka mmoja.
Kitu gani ilikufanya mpaka ukaja hapa Dar es Salaam?
Kilichonifanya kuja hapa Dar es Salaam ni harakati za kutafuta maisha. Sasa kwa sababu najishughulisha na masuala ya biashara ndogo ndogo.
Macho yako yana shida gani? Yanaona?
Hapana.
Hayaoni kabisa.
Ndio.
Ulipata matatizo gani?
Kwa mujibu wa maelezo niliyopatiwa, waliniambia ni pressure ya macho iliyopelekea macho kutokuona.
Hiyo ilianza ukiwa umezaliwa nayo ama ilikupata ukiwa una umri gani?
Ilinipata baada ya kuzaliwa nikiwa na umri wa miaka 7.
Hapa Dar es Salaam unaishi na nani?
Hapa Dar es Salaam niko kwa rafiki yangu.
Wazazi wako wote wako wapi?
Wazazi wangu na ndugu wengineo wako huko mikoani.
Kwa hiyo hapa Dar es Salaam unaishi kwa rafiki yako. Umeishi kwa rafiki yako kwa muda gani?
Ndio kwa mwaka mmoja tumekuwa pamoja. Nimekuwa naye pamoja kwa ndani ya mwaka mmoja.
Changamoto gani unapitia katika ukiwa kama kijana ambayo macho yako hayako sawa, hayaoni vizuri? Kitu gani achwa unapitia katika changamoto?
Changamoto kubwa hasa ni katika mazingira na kuwa nikifanya biashara, kwa sababu mimi biashara zangu huwa nafanya kwa kutembeza kwa mitaani nikiuza viberiti. Kwa hiyo changamoto kubwa ni miundombinu inakuwa sio rafiki.
Unauza bidhaa gani?
Viberiti.
Hivi vya kuwashia moto?
Ndio.
Na nje ya hizo biashara kitu gani tena haswa unakifanya?
Nafikiri kikubwa ninachokitegemea hapa mjini ndio biashara ninayoifanya.
Watanzania wanaweza kukupata vipi ili wakupatie kama mtu chochote alichonacho msaada akaweza kukusaidia? Una namba za simu?
Simu ninayo.
Namba zako?
Namba zangu ya Tigo ni 0710 99 19 01. Naweza kurudia 0710 99 19 01.
Watanzania wamesikia kilio chako. Una kipi cha mwisho cha kutuambia sisi kama ZASTER TV ambao tumekuja kukutembelea?
Kikubwa zaidi ni kuwashukuru kwa kuwaibua watu wenye uhitaji walio katika maeneo tofauti tofauti, mzidi kuwaona na wengineo katika maeneo mbalimbali.
Sisi tu kama Zasta tumekuja na kidogo ambacho kitakusaidia. Sawa, tutakusaidia kidogo tulicho nacho.
Ndio.
Tuache tukupatie.
Shukrani.
Unajisikiaje tulivyokuja kukutembelea?
Najisikia vizuri kwa sababu wanaofanya hivi ni wachache.
Okay, basi sawa. Mungu akulinde, uzidi kupambana katika harakati zako.
Asante.
Habari yako baba yetu?
Salama mama, habari?
Nzuri. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Richard Nkondewa.
Wewe mzaliwa wapi?
Mimi mzaliwa wa Shinyanga.
Shinyanga. Hapa Dar es Salaam umekuja kufanya nini?
Muda mrefu hapa ninaishi hapa Dar es Salaam.
Una miaka mingapi?
Huu ni mwaka wa 6 nipo hapa.
Kitu gani ilikufanya uje Dar es Salaam?
Cha kwanza kabisa nilikuwa nikifuatilia kazi. Baadaye sasa nikaona kazi hamna kwenda, kwa hiyo ndio maana nipo hapa.
Una shida kidogo baba yetu, na hiyo shida ni kwenye macho. Macho yako yamefanya nini?
Niliugua surua nikiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo nafikiri wazazi wangu walinichelewesha kwenda kwenye matibabu, ndio maana ikaingia machoni na ikaniharibu.
Kumbe surua ikiingia machoni huwa inaharibu macho.
Ni hatari sana, ni hatari sana. Alafu wakati huo nafikiri, sijui naweza kusema labda chanjo zilikuwa hazijaenea, au kama zilikuwa zimeenea basi elimu ilichelewa sana kufika huko kijijini. Lakini kweli ni kwamba wengi, asilimia kubwa imeweza kuwaharibu sana macho.
Hapa nyumbani kwako ni kwako umepanga ama ni nyumba umejenga?
Hapana mamangu, nimepanga.
Unaishi na mke wako ama na watoto?
Mimi nilijaliwa kupata watoto mapacha wawili ambao sasa hivi wako form 3 na mama yao bahati mbaya alifariki dunia, ila wako form 3 wanasoma Arusha. Nilidhaminiwa na watu. Asante. Kwa hiyo sasa hivi hapa sina mke yoyote.
Sisi kama ZASTER TV baba yetu, sisi kama ZASTER TV tumekuja kukutembelea, tumesikia matatizo yako, tumeamua tuje tukuone pia na sisi hata tukufariji. Unajua watu wenye shida mbalimbali ukienda ukiwafariji huwa wanajisikia amani na wanapata amani kwenye mioyo yao. Sisi tumekuja na kidogo tulicho nacho, hatuna kikubwa, ndo tunaanza. Tutakuja siku nyingine tena kukutembelea baba yetu.
Nashukuru mama kwa kile, unajua unaweza ukasema kwamba ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa. Ila kwa mtoaji anaweza akasema ni kidogo sana, lakini mimi naamini kwamba kile ulichotoa ni kikubwa sana. Mungu anakiona na Mungu anashuhudia pale ulipojigusa ni kikubwa zaidi mamangu. Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Amina. Sasa acha tukupatie baba msaada wetu kidogo. Huu hapa baba yetu.
Nashukuru mama, asante.
Watanzania ambao watataka, wataguswa, wanaweza kutaka kuja kukusaidia ama kuja kukuona, kukufariji, watakupataje?
Kontakti zangu ni 0714 01 38 15. Nyingine ni 0783 alafu 89 67 01. Hizo ndio kontakti zangu.
Bwana wa Tanzania wamekusikia, mwenye ataguswa atakusaidia na watakupigia, watakuja kukutembelea.
Hii nani iko wapi hii kituo chenu, TV yenu?
Sisi ni ZASTER TV, tupo online. Ukiingia YouTube ukiandika ZASTER TV utatupata.
Sawa. Kwa hiyo wewe ni mwandishi wa habari?
Ndio.
Ambaye unaitwa dada nani?
Dada Givan.
Givan. Sawa.
Sawa baba yetu, asante sana. Wakati mwingine tutakuja kukutembelea.
Asante na nyie pia nashukuru.
Okay.